Na sasa mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambapo mzozo unaotokota ama unatokota katika eneo la Lolldiaga, kaunti ya Laikipia kule, kati ya wawekezaji katika hifadhi hiyo na wanamazingira kuhusu pendekezo la kujenga ua wa umeme. Wawekezaji wanasema kuwa ua hiyo litasaidia pakubwa kupunguza uvamizi wa wanyamapori sehemu za vijijini, huku wanamazingira wakisema kuwa hiyo ni njia ambayo wanaolenga kutumia kujenga ua sio njia mwafaka na kuwa huenda kukawa na madhara makubwa zaidi kwa mazingira. Mwanahabari mwenzangu Clement Masombo alipata fursa na kutembelea sehemu hiyo na sasa anaarifu.
Eneo la Lolldiaga, kaunti ya Laikipia, ni moja kati ya maeneo yenye mandhari ya kuvutia ikiwa makazi ya wanyama na aina tofauti ya ndege. Hata hivyo, mzozo unatokota kutokana na pendekezo la kujenga ua kando ya mito ya Sirimon na Timau. Hata hivyo, baadhi ya wanamazingira wanapinga ujenzi wa ua huo, wakisema njia ambayo unapendekezwa kujengwa si halali na kwamba huenda ukawa na madhara makubwa kwa mazingira. Wao wanapendekeza njia mbadala.
We would like to conserve this river for the ecosystem, to make sure that the environment exists.
Kulingana na wawekezaji wa hifadhi ya Lolldiaga na baadhi ya viongozi katika jamii, ua huo wa umeme utasaidia kutatua mizozo kati ya wakazi na wanyamapori ambao kila mara hutorokea vijijini na kuwahangaisha kwa kuharibu mazao shambani.
Wakae na watii sheria na wafanye nini? Na watuheshimu. Lakini wasipotuheshimu, wajue hata sisi tuna uwezo.
Ndovu inatoka huko Lolldiaga inakuja kwa shamba yetu, inaharibu mboga zetu, inaharibu nyanya yetu.
Wanamazingira kwa upande wao wanaonya dhidi ya madhara yatakayojitokeza. Pia wanaikosoa mamlaka ya kitaifa ya mazingira NEMA kwa kubatili uamuzi wake wa awali ambao ulikuwa umesitisha ujenzi wa ua huo.
The fence construction has not gone in accordance with the NEMA.
Huku makundi yote mawili yakisubiri uamuzi wa mwisho kuhusu mgogoro huo, tumaini ni kuwa uamuzi utakaotolewa utakuwa wa manufaa kwa wakazi, sawa na utunzaji wa mazingira kama inavyostahili. Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Laikipia.